Yes bana, tunatambua ya kwamba wananchi Yanga wamekwisha kuzindua jezi zao rasmi kabisa ambazo zitatumika msimu huu wa soka 2023 2024, huku maoni yakiwa mengi sana kuhusiana na jezi hizo. Wapo ambao wanasema ya kwamba jezi hizo ni nzuri kupita misimu yote, lakini wapo wale ambao wanasema ya kwamba jezi hizo hazina mvuto wowote, ni bora hata jezi za msimu uliopita. Je, wewe kama mpenzi mfuatiliaji wa Sports Extra TZ umeweza kuzishuhudia jezi mpya za wananchi Yanga? Na je, unadhani jezi hizo ni nzuri ama ni bora hata zile za msimu ule uliopita? Basi usisite kuacha comment yako hapo chini. Lakini kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kutembelea chaneli hii, basi hakikisha una subscribe ili usipitwe na taarifa zetu zote za michezo na burudani kila siku. Lakini sasa kuna baadhi ya watu maarufu ama kuna baadhi ya watu mastaa wameweza kuzichambua jezi hizo na kutoa maoni yao. Moja kati ya watu ambao wameweza kuzichambua jezi hizo za wananchi Yanga ni pamoja na Oscar Oscar ambaye alishawahi kuwa mgombea wa nafasi ya urais wa TFF ameweza kusema ya kwamba jezi hizo za msimu huu ni za kawaida sana, hazina maajabu yoyote kama zile zilizokuwa zimepita msimu huo uliomalizika. Lakini pia wengi wameweza kuisifia jezi ile ambayo ina rangi kama nyeusi, wenyewe wanaita dark blue, na kusema ya kwamba ile ndo jezi nzuri kuliko zote ambazo zimetoka msimu huu. Lakini nyingine mbili, kwa maana ya jezi ya njano pamoja na jezi ya kijani ni jezi za kawaida sana ukilinganisha na zile jezi za msimu uliopita. Na wengi zaidi wameweza kusema ya kwamba hiyo jezi nyeusi ama dark blue ndo jezi bora ambayo wananchi Yanga wameweza kuitoa msimu huu. Na mimi pia nimeweza kuzishuhudia jezi hizo na kusema ya kwamba hakika Yanga waheshimiwe, jezi ambazo wamezitoa msimu huu ni jezi nzuri ukilinganisha na misimu mingine iliyopita. Je, wewe unadhani ni jezi zipi ambazo ziliwahi kuwa nzuri, ni za msimu huu ama za msimu uliomalizika? Basi usisite kuacha comment yako hapo chini. Lakini nikusihi tu, kama hujasubscribe channel hii, basi hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza maandishi chini ya video yako yanasomeka kama subscribe, na kisha utabonyeza alama ya kengele. Basi hapo moja kwa moja utakuwa ukizipata taarifa zote za michezo na burudani kila siku masaa 24.